Kimya mwanangu na nini?
Ah bro, hapa nilipo mimi nafikiria miujiza ya Mwenyezi Mungu tu hapa.
Mungu kafanya nini?
Ah, hivyo dani umeumbwa na mkojo wewe? Umeumbwa na mkojo wewe?
Ah ah.
Hivi watu ambao wanadamu tuliumbwa na udongo. Usamini wewe?
Sasa maandishi tu yameandikwa kwa vitabu.
Ila ila kwa hayo yote mi baba tulikuwa tuko pale beach. Tukaa pale maskani pale kando na maboi tu story story. Shelewa bro. Ah, tuulizana pale pale baharini. Hivi kwani Mungu alika lita ngapi za maji pale ndani ya bahari?
Alafu ile maji yote yale
We dunia nzima.
yana chumvi.
Mambo kuna Red Sea sijui beach yaitwa eh eh.
Achana nayo, wasomi ndo wanajua. Angalia ile chumvi ambayo iko pale ndani.
Na kweli
Zile ni kilo ngapi ziko pale kwa ile maji?
we mwanzo kwetu tukosa chumvi wanaenda chukua huko.
Basi yaache hayo. Mimi nilikaa nikaskuti hivi mwanangu, kafikiria. Kasema kuna watu wanaharibu pesa zao bure.
Wafikiria nini?
Yaani mtu amejitolea ananunua kiwi kutoka Lamu mpaka Mombasa.
Eh, yafanya nini kiwe? We
Ile barabara imepigwa kiwi, yani inang'ara, inakuwa bleki.
barabara bleki.
Ni vikebe vya ngapi ushajiuliza hivi vimetumika pale?
We pia wanadamu wana miujiza yao.
Usiambiwe na mtu mwanangu.
Eh,
Wanadamu wanashinda na Mungu miujiza.
eh, lakini baba hayo yote njaa hii baba.
Ya?
Hata nkale kwetu njaa.
Njaa. Ah, sio ngapi? Hii ndo dawa mwanangu, njoo upige dawa, hutasikia njaa maisha wewe.